بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Yasin.
Yasin.
والقرآن الحكيم.
Kwa haki ya Qurani yenye hikma.
إنك لمن المرسلين.
Hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa.
على صراط مستقيم.
Juu ya njia iliyonyoka.
تنزيل العزيز الرحيم.
Uteremsho wa mwenye nguvu, mwenye kurehemu.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Ili waonye watu ambao baba zao hawakuonywa, basi wao wamekuwa wenye kughafilika.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Bila shaka kauli imekwisha thibiti juu ya wengi katika wao, kwa hivyo hawaamini.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Tumeweka makongwa shingoni mwao, yakawafika videvuni, kwa hivyo vichwa vyao viko juu tu.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Tumeweka kizuizi mbele yao na kizuizi nyuma yao, na tumewafunika macho yao, kwa hivyo hawaoni.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Ni sawa sawa kwao ukiwaonya au usiwaonye, hawataamini.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Hakika wewe unamwonya mwenye kufuata ukumbusho na akamcha Ar-Rahman, mwingi wa rehma kwa ghaibu. Basi mbashirie huyo msamaha na ujira mwema.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Hakika sisi tunawafufua wafu na tunayaandika wanayoyatanguliza na wanayoyaacha nyuma. Na kila kitu tumekihifadhi katika daftari asli lenye kubainisha.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Surat Yasin imeteremka Makka. Sura hii imeanzia kwa harufi mbili ambazo ni katika harufi za kuundiwa maneno ya Kiarabu, na ikafuatiliza kwa kuapa kwa Qur'ani ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila shaka ni miongoni mwa mitume waliotumwa, na kwa hakika yeye yuko kwenye njia iliyonyooka iliyorasimiwa na Qur'an aliyoteremshiwa yeye kutokana na mtukufu mwenye nguvu mwenye kurehemu, ili apate kuwaonya kwayo watu ambao baba zao hawakupata kabla yake kuonywa. Tena sura ikaingia kutufanyia taswira picha ya wanaokataa ambao hawanafiriki na maonyo, na inatubainishia kwamba kuonya humfaidisha mwenye kuelekea kupokea makumbusho na kumcha mwingi wa rehma, na kwamba hakika Mwenyezi Mungu atawafufua wafu na atavihisabu vitendo vya waja. Na sura ikaingilia kuwapigia mfano makafiri wa Maka na ikabainisha mvutano baina ya wanaomlingania Mwenyezi Mungu na wanaokadhibisha. Inabainisha mwisho wa makundi mawili hayo. Kisha ikawa inaeleza dalili za uweza unaopasa kuuamini na kuogopa miadi ya Mwenyezi Mungu itakayowatokea ghafla katika siku ambayo kila mtu atalipwa kwa aliyoyatenda. Watu wa peponi watastareheshwa, watapata watachokitamani, na watu wa motoni watafukuzwa, nao watakuwa katika mbano wa uweza wa Mwenyezi Mungu. Midomo yao itazibwa na viungo vyao ndivyo vitavyotamka.
Na Mwenyezi Mungu angelipenda, basi bila shaka angelizigeuza sura zao pia. Kwani ni yeye ndiye mwenye kumbadilisha anayemrefushia umri wake duniani, badala ya nguvu akawa dhaifu, na badala ya akili akawa amepiswa. Na yeye ndiye aliyemlinda nabii wake na kuzugwa na kichaa, naye hakumfundisha utungaji mashairi, na wala hauhitajiki ufundi huo unaomfanya aliyenao kutangatanga katika kila bonde. Mtume hakuja ila kwa ajili ya ukumbusho ulio wazi, uliotokana na akili, sio uliotokana na mawazo mapepe tu. Na sura ikaendelea kukumbusha fadhila za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, na kwamba yeye amewafanya wanyama wa mifugo ambao wanawamiliki na wanawapanda wawatumikie. Na juu ya neema hizi zilizowekwa kwa faida yao, wao bado wanakwenda kuabudu miungu ya ushirikina isiyoweza kitu. Na sura ikahitimisha kwa kumtaka binadamu aangalie namna alivyoumbwa kutokana na tone la manii, na halafu yeye anakuwa ni mpinzani wa kudhihirisha upinzani wake. Na yule aliyeumba hapo mwanzo na anayetoa moto kutoka mti wa kijani na aliyeumba mbingu na ardhi, huyo basi ni muweza wa kuyafufua mafupa nayo yamekwisha kuvurugika. Na amri yake ni kukiambia kitu kuwa na kikawa. Ametakasika mwenye kumiliki kila kitu, ni kwake yeye mtarejea. Yasin, hizi ni harufi mbili zilizoanzia sura hii kwa mujibu wa mpango wa Qur'ani katika kuanzia baadhi ya sura kwa harufi moja moja. Ninaapa kwa Qur'ani yenye kukusanya hekima na elimu yenye manufaa. Hakika wewe Muhammadi ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewatuma kwa watu wawapelekee uongofu na dini ya haki juu ya njia iliyo sawa, nayo ndiyo dini ya Kiislamu. Ni mteremsho wa mwenye nguvu, mwenye kushinda kila kitu, ambaye hapana mtu awezaye kumzuia chochote kitakacho, mwenye kuwarehemu waja wake kwa kuwatumia watu wa kuongoza njia kuokoka. Ili waonye watu ambao baba zao karibu hawakupata kuonywa, na kwa hivyo wamesahau yanayowajibikia kwa Mwenyezi Mungu na kwa nafsi zao na kwa watu. Sisi tulikwisha jua kuwa wengi wao hawatakhiari imani. Basi yale tuliyokuwa tunayajua yamewafikiana na yaliyo kwao. Basi haitakuwapo imani kutoka kwao. Sisi tumewafanya hao wanaokakamia juu ya ukafiri ni kama waliotiwa minyororo shingoni mwao, ikawafika videvuni mwao, na mikono yao ikawa imefungwa kwenye vichwa vyao, vikawa vimenyanyuka juu na macho yao yameinama. Basi hawawezi kuvizungusha vichwa vyao wapate kuona. Na tumewafanya wale waliozuiwa wasione ishara na dalili ni kama waliofungwa baina ya kuta mbili, na macho yao yakagubikwa wasione yaliyo mbele yao wale yaliyo nyuma yao. Na ni sawa kwao ukiwahadharisha au ukitohadharisha, hawaamini hao. Hakika wanaonafika kukuhadharisha kwako ni wale wanaoifuata Qurani na wanamhofu Ar-Rahmani japokuwa hawamuoni. Basi watu hawa wape bishara njema kuwa Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yao na atawalipa malipo mema kwa vitendo vyao. Hakika sisi tunawahuisha maiti na tunayaandika yote walioyatenda na wakayakadamisha duniani, na walioyabakisha humo kuwa ni athari mabaki yao baada ya kufa kwao. Na kila kitu kimo katika kitabu kilicho wazi.